Chama cha mpira mkoa wa Kigoma KFA kimefanya uchaguzi wakati wa mkutano mkuu wa kuchagua viongozi wa chama hicho ambao watatimiza majukumu ya chama hicho kwa kuzingatia kanuni kwa mujibu wa katiba ya chama hicho. Kutoka Kigoma, taarifa ya Mwajabu Hoza inafafanua.
Namtangaza Ahmed Idi Mgoi kuwa mwenyekiti KRFA.
Huyu ndiye mwenyekiti mpya wa chama cha mpira mkoa wa Kigoma KFA, ambapo mara baada ya kupata nyadhifa hiyo ana haya machache ya kueleza katika kuendeleza mpira mkoa wa Kigoma.
KFA itatoa programu ya dira ya mwelekeo wake. Programu hiyo tutakapoitoa, hatutaitoa kimya kimya, tutashirikisha wadau wote muhimu wa kimkoa mpaka serikali, ili kila mmoja awe ni sehemu ya mwelekeo huo, na kwa pamoja ili tuweze kurejesha mpira wetu.
Je, ni ipi kauli ya mjumbe wa kamati ya uchaguzi TFF Hamimu Omari na mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi Zuberi Nchembela kwa viongozi waliochaguliwa?
Wale waliofanikiwa kupata nafasi hizi wazitendee haki, lakini na wale ambao kura zao hazikutosha, ushauri wao msiuache nje, watumieni, washirikisheni na kuhakikisha soka la mkoa wa Kigoma linakwenda mbele.
Kwa hiyo tumieni hiyo katiba vizuri, tumieni hizo kanuni vizuri ili mfanikishe lile lengo. Lengo ni kucheza mpira na kuendeleza mpira kwenye nini? Kwenye mkoa wa Kigoma na kwenye nchi kwa ujumla.
Jina la chama cha mpira mkoa wa Kigoma kwa sasa ni KFA mara baada ya wajumbe wa mkutano mkuu kufanya mabadiliko hayo kutoka jina la awali la KRFA. Nikiripoti michezo na burudani kutoka Kigoma ni Sports Lady Mwajabu Hoza, Channel 10.